Ni kwamba uwanja huu kama mnavyouona, ndege hii imetokea ukanda huu huku, imetokea ukanda wa kusini huku. Ni kwamba ingeweza pia kutokea ukanda wa kaskazini. Ni kwa sababu ya barabara yake ni mbovu. Kuna baadhi ya wenzetu wachache ambao walipewa dhamana na ni viongozi wa umma, walitumia muda wao kutafuna fedha za umma, na ndio maana mnakuta hata leo jengo hili la abiria halijakamilika. Lilipaswa kukabidhiwa mwaka 2010, lakini mpaka leo halijakabidhiwa. Na miongoni mwa watu wengine ambao wameshiriki wapo na hawajakamatwa. Na hata Mheshimiwa Rais kuna wakati alikataa kutoa bilioni 18 kwa ajili ya ukarabati wa uwanja huu, akidai kwamba lazima tuwashughulikie na kuwakamata waliokula fedha hizo. Na muda si mwingi watu hao watafikishwa mahakamani, kwa sababu jengo hili wametafuna fedha nyingi, na wengine wapo, na wengine ndio wanaoongoza kuandika maneno ya ajabu kwenye matwita, lakini ndio walikuwa ni miongoni mwa watu waliotafuna mahela haya. Lakini jambo la nne la kujivunia ni kwamba mkoa wa Mbeya tunazalisha sana mazao ya mboga mboga, mazao ya namna hiyo. Ni muda mwafaka wa kujiimarisha katika kilimo na kusafirisha mazao yetu kwenda Ulaya kwa kutumia ndege hizi. Hii ndege ya abiria, lakini tutakapokuwa tumeimarisha zaidi kilimo itatusaidia pia kupata ndege zingine za aina ya cargo ambazo zinabeba mizigo na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini jambo la tano au la nne ni muda mwafaka wa wana Mbeya pamoja na watu wengine wa Nyanda za Juu Kusini kutulia na kufanya shughuli za kiuchumi kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Yale mabishano ya kisiasa za kuturudisha nyuma, hilo lidege unaloliona hapo, hiyo ni ndege ya sita. Hakuna jambo jepesi na hakuna jambo gumu alilolifanya Mheshimiwa Rais kuamua kwamba uchumi wa Tanzania uwe na manufaa kwenye utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo ndege hii ni matunda Mheshimiwa Rais. Kwa sisi tukiendelea kubishana, kuvutana mashati kwa itikadi za siasa, za kidini, za ukabila, za ukanda, tutakuwa pia tunamvuta shati nyuma Mheshimiwa Rais, jambo ambalo tutashindwa kabisa kufikia mbele na matunda ya nchi yetu hatutayaona. Lakini jambo la mwisho kabisa ni kwamba tuendelee kuwa na mshikamano. Hapa kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa siasa, kuna viongozi mbalimbali. Tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwaombea viongozi wa juu na hasa Mheshimiwa Rais, makamu wa rais, waziri mkuu na baraza la mawaziri lote, ili angalau haya mawazo ya kutuvusha na kuivusha Tanzania yaweze kufikia ukomo wake vizuri na kila mmoja aweze kufurahia matunda haya. Serikali hoi! Asanteni sana.